Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Alhamisi, juma la pili la Kwaresma. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya wazo hili: matumizi mabaya ya mali ni kikwazo cha kumwona Mwenyezi Mungu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 19 hadi aya ya 31. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro alikuwa mlangoni pake ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu nateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakaotoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu kutoka huku kwenda kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama wakienda mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, na waalika tusikilize tafakari ya neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Ni kipindi cha Kwaresma, kipindi cha upyaisho wa nafsi zetu, kipindi cha kujenga pale tulipobomoa katika maisha yetu. Sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoisikia kutoka mwinjili Luka ile sura ya 19 hadi 31 inatueleza habari za tajiri na maskini Lazaro. Tajiri aliishi maisha bora na ya anasa katika ulimwengu huu unaopita, akasahau kujiwekea hazina mbinguni na kuwasaidia maskini na wahitaji waliokuwa akikutana nao katika maisha yake ya hapa duniani, mfano Lazaro maskini. Tajiri aliona utajiri tulionao ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, hivyo alishindwa kuishi vema na kutumia vizuri mali zake. Ndugu, utajiri tulionao usipotumika kwa ajili ya upendo kwa jirani, unatugawa na unatutenga sisi wenyewe. Yaani, baada ya kutuunganisha na watu na Mwenyezi Mungu, inakuwa sababu ya kututenga na kutuweka mbali na uso wa Muumba wetu. Wengine tunaweza kufikiri kuwa habari hii haituhusu kwa kujiona kuwa sisi si matajiri au maskini.
Ukweli ni kwamba sisi sote ni matajiri kwa vipawa mbalimbali tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, na maskini ni wale wote wanaohitaji msaada wetu katika maisha yetu, yaani wagonjwa, yatima, wajane, watoto wanaoishi katika mazingira magumu na wengine wote wanaohitaji msaada wetu. Hapo tunajiwekea hazina mbinguni kwa kuwasaidia wale wahitaji. Wapendwa, mali ya ulimwengu huu ni kwa ajili ya matumizi yetu ya maisha ya hapa duniani, na hivi tutambue kuwa mali tulizonazo hatutakwenda nazo mbinguni, wala hatutaambatana nazo na hata kuzikwa nazo kaburini, bali zitusaidie kuishi maisha bora na ya upendo hapa duniani. Ndiyo maana hata mzaburi anasema tutakapokufa hatutachukua mali tulizonazo na wala hatutadumu katika fahari ya hiyo mali. Ole wake ategemeaye mali, awekaye hazina ya moyo wake katika mali, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Lakini heri kwake yeye anayemwamini Bwana, anayeweka matumaini yake katika Bwana. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake penye mito. Haya tunayapata kutoka kitabu cha Yeremia sura ya 17 aya ya 7 hadi aya ya 8. Furaha ya mtu anayetumia vema mali alizojaliwa na Mungu, na Mwenyezi Mungu ni katika kutimiza mapenzi na sheria ya Bwana, kuitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Yaani tunayapata haya kutoka Zaburi ya kwanza aya ya kwanza. Katika kipindi hiki cha Kwaresima tutumie mali tulizonazo kuwasaidia wahitaji, kwani kwa kufanya hivyo tutakuwa tunamsaidia Kristo anayetambulika katika sura na mfano wa watu. Hata Mtakatifu Agustino aliwahi kusema, mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanatimia pale tu tunapotimiza ule ukweli. Yaani furaha ya kweli haipatikani katika wingi wa mali tulizonazo, bali hupatikana katika kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na jumuisho lake ni kuishi upendo. Tumuombe Mungu atujalie kuwasaidia wahitaji kwa upendo. Amina. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Byton Diamond Kutwana wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili wa Tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.